Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Baba Levo kama Baba Levo, baada ya kuona Karima Story anataka kumchafua Diamond, anataka kuichafua gari mpya ya Diamond, imebidi aingilie kati.
Msemaji wa Wasafi, bosi wake. Wakati yeye anakwambia Diamond anakuja na yacht, anakuja na helicopter, anakuja na private jet, yani manake ni jeti, helicopter, boti, nyumba la kifahari, mapikipiki, yote anakuja kwa Diamond Platnumz. Halafu leo hii na magari mapya.
Alafu anakwambia hiyo yachi ni ya kumshushia kwake akiwa anaenda kupumzika.
Kwake anaenda kupumzika. Akitaka kula bata kuja wageni kumtembelea kama ilivyokuwa umeona wale waliokuwa wamekuja kina Fokolisti kutoka South Africa,
Wanakaa kwenye yachi baharini, wakitoka kule yachi narudisha nyumbani ni pipa.
baharini kula bata wanapumzika. Nyumbani wachukua ndege twende mbuga za wanyama, twende wapi tukalie bata hewani kule, tukapiga mayowe kule. Maisha tu ndo haya haya, wanakula burudani, wana enjoy kama kawaida.
Sasa Karima Story bwana kaposti hapa video, sijui video hii Karima Story kaitoa wapi, lakini anavyo
Inafanania na gari ya Mondi,
Karima Story anadai haifanya nini?
ni ya kwake.
Ni ya Diamond Platnumz.
Lakini mimi naona kama vile kuna utofauti fulani.
Hii imezeeka sana hii.
Yaani hapo kwanza kama vile ka Toyota, yani unajua kagari fulani hivi ambako yani inataka kuja kama ya Mondi lakini inakataa. Kwa upande wangu mimi nikiangalia sema kama vile haifanani, lakini kabisa nakwambia ndio yenyewe.
Sasa Karima Story akaja akasema, Baba Levo njoo tuambie gari mpya imeenda garage kweli? Anasema tusikitike kidogo jamani. Yaani mashabiki wao wana tabu sana. Yaani wanatetea uongo mpaka wanajistukia. Anasema second hand. Baada ya kusema hivyo bwana Baba Levo akawa amechukia sana.
Kweli Tanzania hii mnamtukana tajiri?
Tajiri,
Tajiri anatukana kweli? Imefikia hatua kwanza kwa mnatukana matajiri wakati sisi anatuwezesha kwa kila kitu.
hicho kiburi mnatoa wapi?
Mnatoa wapi ujasiri wa kumtukana tajiri kama Diamond Platnumz ambaye yeye anaweza akakuajiri Karima Story, ukala ukaamka ukala ukaamka, yani kila siku una enjoy maisha, au muone tu akamwambia wewe unakula tu kwangu nakupa na hela ya bata.
Baba Levo akaja akasema kwamba kuna fundi wa Rolls Royce hapa Bongo. Niulize tu hilo kwanza, kama hiyo gari imeenda garage, kuna fundi wa Rolls Royce hapa Bongo?
Sawa. Tanzania hii.
Mwehu kweli wewe, wadanganye mazezeta wenzako.
Lakini sio yeye Baba Levo. Na watu wote ambao watakao waamini kwamba hiyo gari ni ya Mondi ni mazezeta kulingana na Baba Levo kwamba wadanganye hao mazezeta wenzako. Hakuna fundi. Kwa hata kina Uchebe wakifika na mifaa mikwala na iwashi itakuwa imenoki sehemu fulani injini. Anaenda kukagua pale injini iko fresh. Si itakuwa ni nini hapo? Kwa ile kitu hakuna kutengeneza kitu cha B ndugu yangu, sio cha kukurupukia. Unaweza ukajifanya unajua wewe ni fundi, labda ni fundi, ukaiwasha ikawaka moto, utailipa, utakimbia, utaamua tu acha niungulie kwenye gari na mimi maana sina pesa ya kuilipa, jamaa atanifunga.
Ukaribu.
Ya, inatokeaga hizo. Yani mtu anasema unajifanya hata ni fundi wiring nini, unatengeneza hapa, waya tu utakuwa umezingua tu kuna waya hapa yani. Unaungaunga vibaya kumbe unaiwasha moto, inalipuka. Kinachotokea hapo ni kwa moto, mimi nifie kwenye gari maana sina pesa ya kuilipa.
Sasa Baba Levo anasema kuna fundi wa Rolls Royce hapa Bongo. Sasa kwamba kwa hiyo hapo ni msikitini, sio?
Inakwenda hiyo gari.
Hiyo gari inapoenda ni msikitini.
Kama Bongo hamna fundi wa kutengeneza, na hapo unakoelekea ni wapi?
Hapo inapoelekea ni wapi?
Ni wapi?
Huyu hapo ameingia saa kwamba anasema kwamba kwa hiyo inafanya nini hapo garage?
Okay.
Swala ni hilo. Yaani hamna mafundi. Inafanya nini sasa hapo garage?
Hapo garage mimi nafanya labda kama nataka kutembea kucheki mazingira, labda huyo jamaa mwenye gari kaipeleka au unakuta hata ni nzima kabisa, hata ni mpya.
Au labda kwa imeenda kuoshwa.
Unacheki hapo anaendesha tu kama kawaida, ni fresh. Huenda tu ameenda hata kumcheki hata mtu hata fundi anataka amuulizie kwamba lakini nani ambaye anaiendesha hiyo gari?
Kwani oil kwani haiwekewi oil?
Inawekewa.
Sinawekewa. Sasa kwani pale hata kama inaenda kuwekewa kubadilisha hata oil kwani shilingi ngapi?
Unabadilisha hata oil.
Kwani hapa hadi uite ma expert.
Lakini si bado mpya. Watu si wanajua kubadilisha oil. Ndio kwanza ni muda tu oil asi imesha kubadilisha.
Huyu hapa mwingia saa kwamba sasa wewe na Catherine nani zezeta? Yaani yeye na Karima Story.
Kama story, okay.
Sasa kwamba kwa hiyo gari ikiharibika spare mtazitoa wapi Baba Levo?
Wanaagiza Dubai.
Sasa kwamba Baba Levo kwa hiyo alikuja na fundi alipoinunua Dubai. Anasema kama hamna fundi huko, vipi yako ulionyang'anywa kadi Ukaliwa kamari iko wapi? Umekalia kusharadia za wenzako tu huku unaishi chumba kimoja. Baba Levo nasikia anaishi kwenye ghorofa bwana.
Kapanga ghorofani yeye na familia yake, ana watoto wanne, mke wake, amepanga apartment kabisa kubwa nini ghorofani juu kule, maisha fresh. Anashuka anatoka analala ghorofani, kwa analala karibia na Mwenyezi Mungu. Sio sisi kunalala chini. Huku Mungu kwanza kusikia hata maombi ni changamoto sisi ambao tunaishi chini. Kwa hiyo kuna Baba Levo maombi ambao wako juu kule, hata akiomba tu chap inapokelewa. Baba Levo anaishi kule bana juu.
Ndugu yangu, hebu acha kupotosha umma.
Tujenge nyumba za juu, tupambane, acha kujitetea kwa sababu unaishi chini. Tuishi juu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hapo unajiona umeongea bonge la pointi Baba Levo.
Baba Levo.
Huyu mwingine sasa kwamba mimi naona mafundi wanatengeneza gari yoyote ile, kwa sababu kwamba yupo mmoja Mbezi anatengeneza Rolls Royce, kwa sababu kwamba mafundi wako hadi wa Rolls Royce 480. Huyu mwingine sasa kwamba sasa shoga yangu ikipata ajali ndio mnaenda kuitengeneza Dubenga.
Hapo ikipata lazima nyosha bodi watakuwepo, tutainyosha tu, mbona inakaa sawa. Wapo tu wataalamu wa kunyosha bodi.
Kuna vitu vile vidogo vidogo vya oili.
Ilo sema labda unajua, yani unajua gari kumshinda fundi labda ina nanili vifaa visiwepo. Yaani kweli spare zipo zinapatikana na ameshajua tatizo ni kitu fulani, kwa sababu naamini gari haitofautiani mifumo. Yaani hata kama unatofautiana ni kidogo sana. Kwamba mfumo wa nani mzunguko unavyozunguka, mapigo yanavyotembea, kwa hiyo inakuwa tofauti na gari zingine, itakuwa ni mle mle. Labda kama yani as long as inatumia tu petroli au diesel, mifumo yake inakuwa inafanana.
Kwa hiyo nahisi swala ni spare, kwamba uwezi ukachukua spare ya Carina ukaweka kwenye Rolls Royce.
Labda kama ya labda tu spare kama hazipatikani. Kalina unataka uweke ya uwezi. Lakini kama spare zinapatikana, unajua wanakuambia kuna watu wataalamu wanasema hiyo gari gani inatumia nini? Inatumia mfumo wake inatumia diesel. Si ya diesel ndugu yangu, sitengenezi, huwa inanishinda. Labda ingekuwa petroli. Kwa kama inatumia petroli, kuna wataalamu watajua tu mfumo wa petroli unafanana, kwa hiyo wanaweza kuitengeneza. Labda kama inatumia umeme ndio inaweza kuwa changamoto, kama magari ya umeme mimi siwezi kuyatengeneza kwa sababu unajua afu ni machache siku hizi dunia, japokuwa ndio dunia inakuelekea sasa hivi.
Huyu mwingine sasa kwamba sasa shoga yangu ikipata ajali, nimeshasoma comment kwa sasa kwamba na wewe acha kutetea uongo, mkubalie umwambie kama ni kawaida kwa Rolls Royce fake kwenda garage. Gari lina kwamba gari ni la Mondi, ila aibu nasikia mimi jamani.
Kwa hiyo unaona aibu kwamba gari linaenda gereji, jamani, tunaanza kuaibika. Yaani gari letu jipya linaanza tena gereji sasa hivi. Baba Levo kashakataa, hiyo haiwezi kwenda gereji.
Mapema hii. Mapema hii kweli.
Na wala hakuna fundi wa kutengeneza RR nchi hii.
Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo mwambie kwa sasa kwamba kwa hiyo likiharibika litarudi Dubai kutengenezwa. Hebu acha ushoga wewe mtoto wa kiume. Huyu mwingine anasema kwamba kichwa cha habari, Baba Levo apata muaho atetea gari ya bosi wake. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo ilikuwa inaenda car wash, sio? Anasema we tairi ni kipara kabisa, halafu mnasema gari ni mpya. Anasema nyie we ukweli yani. Baba Levo kwa wadanganye wa wenzako, lakini sio sisi.
Tumeshaelimika.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.